E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana ndani ya Chris Media 24 by the way. E bana, leo ni Jumatatu fulani vya kinyamwezi kinoma noma kwa ajili ya kuweza kuzihesabu zote za kiburudani ambazo zimezidi kuchukua nafasi kinoma kwenye ulimwengu huu ambao of course tumekuwa tukiishi kila siku. Mimi naitwa Chris JR msanuaji. E bwana, moja ya information ambayo ninayo mkononi inahusiana na msanii nyumbani hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz bana. Leo ameweza kuibuka bana mshindi wa Best International Africa, yani msanii bora wa kimataifa kutokea Afrika mwaka 2025. Msanii Diamond ameshinda tuzo hiyo ya msanii bora wa Afrika Mashariki, yani Best International Artist kutokea Afrika kwenye tuzo za Galaxy Music Award. Diamond kwenye kipengele hicho alikuwa anashindana na wasanii kama Black Sherif kutokea Ghana, Bani Tyla kutokea South Africa pale kwa Madiba, Mnyamwezi Rema kutokea Nigeria, Kevin Momo kutokea South Africa, lakini pia Stonebwoy kutokea Ghana na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini alikuwa na Fally Ipupa kutokea Congo. Sasa msanii Diamond ameweza kuibuka bana mshindi kwenye kipengele hicho ambacho kimeweza kutolewa. Maoni yako ni yapi na kitu gani ambacho bana unaenda kuwa nacho happy zaidi, kwa sababu tumeona Diamond amekuwa ni msanii ambaye ana nguvu sana kwenye hii Afrika, kwa sababu ameanza kushindana na majiant kama kina Burna Boy, Rema, Tyla kutokea South Africa na wengineo kibao ambao wamekuwa ni majiant, tumekuwa tukiwafahamu, au sio bana? Diamond alikuwa tuzo yake ya pili kuweza kuichukua ndani ya mwezi huu wa tatu. By the way, tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu alichukua tuzo inaitwa bana International Best International Africa kutoka kwenye tuzo za Trace ambazo zilifanyika pale Zanzibar. Maoni yako ni yapi na kitu gani nakubali zaidi kutoka kwa msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni boya moja ya artist ambaye amekuwa akifanya poa sana kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. By the way, mimi naitwa Chris JR msanuaji akipo enjoying kutoka nyumbani Tanzania.